Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi tena cha Uzima Tele, mahali ambapo uzima wa Kristo unadhihirishwa ndani yetu. Kinaletwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Christ Made Manifest, yaani Kristo aliyefunuliwa mioyoni mwetu. Tukipatikana pia katika YouTube, Facebook na Instagram. Unapoandika jina Pastor Goodluck Nyerembe unakuwa umetupata. Siku ya leo tena tutakuwa na maombi ya kufunguliwa na kuponywa, lakini na neno la Mungu kwa ufupi. Tuanze kipindi chetu kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena, siku ambayo imekubalika machoni pako, siku ambayo ni siku njema ya kuona upendo wako, nguvu zako, neema yako katika maisha yetu, ya kwamba ulimkusudia mwanadamu mambo makuu, mambo mema, mambo ya ufalme. Hata katika kipindi kile ambacho Adam aliasi, lakini wewe siku zote umemkusudia mwanadamu kurejea katika uzuri na katika pendo lako. Siku ya leo tena utakwenda kufungua, utakwenda kuponya na utakwenda kuwaweka watu huru. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo katika maombi yetu katika kipindi hiki tutaangalia kwa ufupi kabisa nguvu ya Injili, kisha tutakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Katika kitabu cha Warumi, sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo katika kitabu hiki cha Warumi anaandika, anasema sionei haya Injili. Injili aliyokuwa ameibeba ndani ya moyo wake, anasema sitaki kuionea haya. Niko tayari kupata shida, niko tayari kuteseka, niko tayari kudharaulika. Sioni haya kwa sababu ya Injili. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu ni uweza wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu, ni madaraka makubwa ya Mungu. Anasema ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni madaraka, ni nguvu iliyoachiliwa na Mungu. Injili ni nguvu iliyoachiliwa na Mungu, iliyoletwa na Mungu duniani. Ni mamlaka ya Mungu duniani yenye kuleta ukombozi. Kumbuka, ni ya Mungu, sio mwanadamu, sio mamlaka ya kibinadamu, lakini hii ni nguvu ya Mungu yenye kuleta wokovu. Nami ninaamini siku ya leo unaposikia sauti hii, unasikia madaraka ya Mungu, nguvu ya Mungu hapo ulipo, ili kupata wokovu, ikuletee wokovu, ikuletee mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo anasema ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wokovu maana yake ni nini? Wokovu tunaokolewa kutoka katika makucha ya adui, katika minyororo ya yule mwovu, katika ngome za yule mwovu, katika giza la yule mwovu. Injili inakutoa katika utumwa. Injili, uwezo wa Mungu katika Injili unakuja kukutoa katika utumwa, kukutoa katika makucha, kukutoa katika minyororo, kukutoa katika ngome za adui, kukutoa katika giza la yule adui. Hiyo ndiyo nguvu ya Injili inayokuja kufanya katika maisha yako. Na hili ndilo Paulo anaongea, anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Na wokovu huu uko katika mambo makubwa mawili. Moja, jambo la kwanza ni wokovu Unapoondolewa katika makucha haya ya adui na unaletwa katika ushirika na Mungu, manake ni kwamba nje ya wokovu ulio katika Injili hauna ushirika na Mungu, uko mbali na Baba. Lakini kwa uwezo wa Injili unaletwa karibu na Baba, unaletwa katika uhusiano, unakuwa mtu uliye na uhusiano na Mungu wako, unakuwa ni mtu uliye na ukaribu na Mungu, uko karibu, una ushirika na Baba yako wa mbinguni. Unakuja kuonja pendo la Baba, unakuja kuonja ushirika na Baba. Na unapokutana na Baba wa mbinguni, lazima moyo wako unabadilika. Moyo wako unaonja faraja ya tofauti. Moyo wako unapata utulivu. Moyo wako unapata tumaini jipya. Pendo la Mungu linamiminwa ndani yako. Unasikia kutiwa nguvu, unasikia kuachilia, unasikia kusamehe, unasikia kutokuchukia, unasikia kutokuwa na hasira. Kwa hiyo nguvu hii ya wokovu inakuondoa katika makucha ya shetani, katika giza la shetani, katika nyanja ya moyo wako kupona na kurejeshwa katika ushirika na Baba yako wa mbinguni. Tazama, Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Na unaposogea kwa Mungu unakuja katika ushirika, unakuja katika pendo. Mahali fulani Biblia inasema tunawafariji kwa faraja zile ambazo Mungu anatufariji. Huyo ni Paulo alikuwa anaongea, anasema tunawafariji wengine kwa sababu na sisi tumefarijiwa na Baba wa mbinguni. Nasi tumefarijiwa kupitia nguvu ya Injili, madaraka ya Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Nguvu ya Injili iko katika kubadilisha, iko katika kuleta ushirika na Mungu, iko katika kufunua neema ya Mungu katika maisha yetu. Biblia inasema na Roho wa Mungu amekwisha kumimina pendo lake ndani ya maisha yetu. Unapokuwa karibu na Injili, manake ni kwamba umemiminiwa pendo la Mungu ndani ya moyo wako, na matokeo yake ni kwamba unarudishiwa tumaini, unarudishiwa nguvu, unakuwa ni mtu mwenye tumaini kubwa, ni mtu mwenye nguvu ndani ya moyo wako, ni mtu ambaye una uwezo wa kusonga mbele sasa, ni mtu ambaye hukati tamaa tena, ni mtu ambaye huchoki tena, lakini ndani ya moyo wako unaona ni sababu ya kusonga mbele, kwa sababu uko pamoja na Mungu, umeshikamanishwa na Mungu. Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu. Hiyo ndio nguvu ya Injili inayokuja kufanya, inakuja kutuleta kuwa karibu na Baba na kutufanya kuwa wana ndani ya mioyo yetu. Na jambo la pili, wokovu huu tunapokuwa wana, wokovu huu pia ni juu ya makucha yote ya adui katika maisha yetu. Manake ni kwamba tunaokolewa, tunaondolewa katika makucha ya ibilisi, magonjwa mbalimbali, maradhi, ngome za maradhi, ngome za adui za namna tofauti tofauti, minyororo iliyokamata watu. Maana shetani amekamata watu, shetani ametesa watu kupitia mashetani, mizimu na kila namna ya uovu. Lakini wokovu huu ulio katika Injili unawaondoa watu katika makucha haya, unaondoa watu katika magonjwa haya, unaondoa watu katika minyororo hii mibovu na kuwaleta katika uzima ulio katika Mungu. Siku ya leo nataka uone ukombozi unaopata katika Injili unayoisikia. Injili unayosikia mahali popote unaposikia sauti hii, neema ya Mungu ikakufikie pale ulipo, nawe ukapate kuokolewa, ukapate kukombolewa, ukapate kutoka katika minyororo hii ya adui, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimalize nikikuombea ya kwamba asubuhi ya leo, siku ya leo, moyo wako utiwe nuru, uone faraja, uone taraja la Mungu, uione neema iliyo katika Injili, ya kwamba Injili inakusogeza karibu na Mungu, inakutoa katika minyororo, inakutoa katika shimo.
Lakini inakusogeza katika pendo la Baba. Baba anakupenda, Mungu anakupenda. Ndio maana alimtuma Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yako. Yaani kifo cha Kristo Yesu ni muhuri ya kwamba nimekupenda sana. Muhuri wetu umepigwa kwa damu ya Kristo, ya kwamba mimi nimewapenda na sitarudi nyuma kuwapenda. Nimewapenda, nimewapenda, nimewapenda. Mungu anakupenda sana. Siku ya leo sikiliza faraja ya Mungu, sikiliza tumaini lililo katika Mungu, sikiliza tumaini linalonenwa na Injili ya Kristo. Huu ndio uweza unaoachiliwa na Injili ya Mungu, ya kwamba Mungu ni pendo na Mungu anakuja kwako na anamimina pendo lake katika maisha yako. Sikia kukubarika, sikia kuwa karibu na Baba wa mbinguni. Baba amekupenda, Baba amekuita. Na jambo la pili siku ya leo, nataka niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya shida, matatizo, maradhi, aidha magonjwa au jambo lolote katika maisha linalokusumbua. Watu wako ambao wanasumbuka na mambo mbalimbali ambayo adui ameyaleta. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, na ndio maana siku ya leo tunauona uwezo huo, tunakutana na uwezo huo. Basi uweza wa Mungu ukakufikie pale ulipo, ukakutoe katika minyororo ulionayo, ukakutoe katika giza ulilonalo, ukakutoe katika ngome ulionayo. Kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru. Umekuwa huru kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Minyororo yote iliyokufunga, ngome zote ambazo adui amekuweka, ninazibomoa katika jina la Yesu. Ninaikata hiyo minyororo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea kufunguliwa, pokea kuwa huru. Uwe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo utembee katika neema, utembee katika nguvu, tembea katika uhuru wa wana wa Mungu. Injili ni uweza uletao wokovu. Nawe unapopata wokovu umepata uzima, umepata uzima tele. Bwana akubariki sana na Bwana akapate kukulinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Namba zangu za simu ni 0713787674. Ikiwa unahitaji ushauri, ikiwa unahitaji maombezi zaidi, ikiwa una ushuhuda, basi niandikie kwa namba hizo. Lakini pia tunapatikana katika Facebook, katika YouTube na katika Instagram. Unapoandika Pastor Goodluck Nyerembe unakuwa umetupata. Bwana akubariki sana. Amen.